Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti na siku zote. Ni Martin Moe. Habari ambazo zinatufikia wakawa sasa ni fika kuwa wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wameweza kutoka katika jengo la bunge la kaunti hilo kwa kile ambacho ni kukataa kuweza kuzungumziwa na gavana wa kaunti ya Meru Mwite Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa amepangiwa kuwazungumzia wawakilishi wadi hao siku ya leo katika jengo la bunge hilo, huku wakisema fika kuwa hawako tayari kuzungumziwa nao naye na kuweza kutoka nje, huku gavana huyo akiwa amewasili kuwazungumzia wawakilishi wadi hawa akijipata kuweza kukataliwa na wawakilishi wadi hawa ambao walitoka huku wakiimba nyimbo za kwamba wakimwambia bye pamoja na wakisema kwaheri na wakisema wakimusihi spika wa bunge wa kaunti hiyo Ayubu Bundi Wahende kwa njia ya kuimba. Aidha basi inasalia kutojulikana ni nini hususan kinachoendelea katika kaunti ya Meru, huku wawakilishi wadi hao walikuwa wamedokezea hiyo jana fika kuwa watakuwa hawako tayari kuzungumziwa na gavana huyo kwa kile ambacho waliweza kusema ni fika kuwa gavana huyo kutowahusisha katika maendeleo ya kaunti. Aidha gavana huyo aliweza kukataa hilo na kusema fika kuwa hajakataa kuwahusisha wawakilishi wadi hawa na kusema fika kuwa lazima basi wa viongozi waje pamoja kuzungumza. Na basi ikiwa ni swala ambalo linaacha wengi tumbo joto, hususan wakaaji na ambao walijitokeza tarehe 9 kuchagua viongozi katika kaunti ya Meru, kusalia kushangaa ni nini ambacho kwacho kinaendelea, kwani wananchi wanaendelea kulia, wengine wakiteseka kutokana na hali ya uchumi ya maisha pamoja na njaa ambayo imeweza kukabili kaunti ya Meru ambayo iko miongoni mwa kaunti 23 ambazo ziko katika kuangamia kutokana na ukame ambao umezidi kuangaiza na kuweza kuwatatiza na kuleta matatizo chungu nzima katika kaunti ya Meru na miongoni mwa kaunti na nchi nzima ya Kenya. Yote tisa kumi ni kwamba usikose kujumuika pamoja nami nikikuelezea habari hizi kwa kina na kwa utendeti.